Unakumbuka kwenye prediction review iliyopita nilikujuza kuhusu Abigaili kutokuonjwa na kiti, na nikasema nina uhakika atakuwa salama. Ambacho kimebakia ni kujua ilikuwaje mpaka amekuwa salama Abigaili. Na wanahimaya muda huu wanashangaa kwa nini Abigaili yu hai ingawa hali yake imedhoofika sana. Amewezaje kupambana na kiti ambacho ukikikalia tu mnaanza kuzungumzia habari za vifo? Moja kwa moja kwenye next episode kutakuwa na habari mpya kuhusu Abigaili kuwa salama, na kikubwa ambacho kinaweza watatiza watu ni kwamba kama kile kiti kimemshindwa Abigaili au kimeshindwa kumramba Abigaili, sasa sisi wanahimaya na gubu zetu juu ya kumuua Abigaili kama ni moja ya chanzo cha haya matatizo ambayo yametokea kwenye himaya ya Nzoia, tutaweza na vipi kama tukimuua halafu akafufuka? Lakini pia kile kiti kimemwacha salama Abigaili. Je, Zinga akipewa taarifa za kuwa Abigaili ndiye aliyesababisha maafa mazito ndani ya himaya ya Nzoia na kile kiti hakijamramba, je, nguvu za Zinga zina uwezo wa kumfanya chochote Abigaili? Perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Ukirudisha kumbukumbu zako hapo awali, nilikujuza kuhusu Kipele kuwa mmoja wa mwokozi wa himaya yake ambayo mpaka sasa chifu wa himaya ya nyoka anahitaji kuitawala, na nikakujuza kuwa Kipele ana uwezo wa kuikomboa himaya hiyo, na tumemsikia Farasi akimjuza Kipele kwamba just nenda, muda bado Huku Kakoso na Zumba wakijiuliza huyu ni mzima au ni taira? Sasa umewahi kuona wapi kichaa anaongea na mtu mzito farasi akikutazama tu umejuta? Kwa hiyo ina maana kwamba Zumba na Kakoso wameshindwa kujiuliza kwa nini huyu taira ambao wanamfikiri kwamba labda huenda ni pungwani anazungumza na farasi. And katika hili naomba nikujuze kuhusu sini kadhaa ambazo tutaziona hapo mbele. Najua wengi zimewachanganya kwa sababu hawajapata mtiririko uliokuwa sahihi. Kuna hii sini ya Kipele akionekana kwenye mti ni kama anataka kumsaidia huyu mzee, si ndio? Then kuna hii scene waligongana na mzee akiwa katoka nduki, sijui alifukuzwa na nani huko, haieleweki. Muda huo anaonekana akiwa ametekwa. Ni scene ambazo zinachanganya, si ndio? Perfect. Sasa ngoja nikuunganishie matukio kwa namna ambavyo mimi nilivyofikiri, na hii tutaifanya kuwa prediction review ya tatu. Mara ya mwisho chifu wa himaya ya nyoka kazungumza na kijakazi wake na kumpa update au taarifa juu ya maandalizi ya yeye kuwa mtawala wa himaya jirani, na amehakikishiwa kuwa hivi karibuni ataenda kuwa mtawala. Sasa nahisi vijakazi waliotumwa kwenda kuandaa makao ya uongozi, amini uongozi mpya, walikutana na huyu mzee kisha wakatishwa ama kufanyiwa jambo lolote baya. Then taarifa zikamfikia chifu wa himaya ya nyoka, ndipo aliwasili na kumpa adhabu akionekana yupo naye kwenye msitu na akiwa amemfunga na kamba. Sasa tukija kwenye hii clip ya Kipele ambapo alionekana amegongana na huyu mzee, maana yake itakuwa hivi: huyu mzee alipokonyoka kwenye kifungo cha pale kwenye pori, halafu katika kimbia zake ndipo akaonana ama akakutana na Kipele, na Kipele baadaye anakuja kuonekana yupo kwenye mti akiwa anataka kufanya jambo fulani hivi, na kama sio hivyo basi ipo hivi: huyu mzee ameonekana ameshika vikopo vingi sana akitokea katika nyumba ambayo inawezekana kuwa ni nyumba ya chifu wa himaya ya nyoka. Maana yake kama Kim atakuwa ameshindwa kuvipata vile vikopo, basi huyu mzee atakuwa alifanikiwa kuvipata, na punde baada ya kutoka hapo alipokuwa anakimbia navyo ndipo akagongana na nani? Na Kipele. Halafu baadaye sasa katika msako mzito ambao chifu wa himaya ya nyoka alianza kuufanya kwa kutaka kubaini kwamba ni nani ambaye ameondoka na hivi vitu vyangu humu ndani, basi huyu mzee ndipo atakamatwa. Kwa hiyo haya matukio mawili, moja kati ya haya lipo tunakuja kuliona kwenye next episode. Kwa ni kwa makini katika analysis ambayo nimekupatia juu ya fakti kadhaa. Nadhani mpaka hapo nimekupatia mtiririko mzuri ambao una uwezo wa kuunganisha matukio kujua kweli baadaye mambo ni mazuri. So yawezekana harakati za ukombozi wa himaya ya Kipele ambayo anaishi zitaanza rasmi kuonekana kwenye next episode, na chifu wa himaya ya nyoka atajuta, maana hata Zinga haingii hapo kwa nguvu ambazo Kipele anazo na kuzingatia wana ushirikiano na mtu mzito Farasi, basi mambo ni matamu sana. Prediction review ya 4, Zinga ametokomea kusikojulikana, Unafikiri haya ambayo yanaendelea kwenye himaya yake juu ya wananchi kutaka kumuua hayajui? Maana angelikuwa hayajui asingetokomea kizani, na pia kama anayajua kwa nini akimbie? Bado maswali ni mazito, hatujui ni kipi kipo koridoni juu ya Kipara anachokifahamu kuhusu Zinga. Muda huo tumeshuhudia kuona Ndase akilivaa jukumu la kufuatilia kwa kina kuhusu kuvuja kwa taarifa za siri ambazo Nyaruke alikuwa anazitawanya kwa watu. Tanu amehakikishiwa kuwa mambo yatakuwa sawa. Sasa swali langu ni je, chifu wa himaya ya nyoka amemjaza Nyaruke kwenye kikopo pasipo kuzikubali taarifa hizo? Binafsi nahisi chifu wa himaya ya nyoka anatambua kila ambacho kinaendelea na anauandaa mtego mzuri wa kuhakikisha kwamba Ndase na Tanu wanajaa kwenye mfumo mara moja. Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Femba, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yatakuja ama yanakuja kutokea kwenye next episode ya Snake Boy series season 2. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda, nitakujuza mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kuona ngedere wanavuna karanga kwenye shamba la mahindi na mwishowe ukapata kizungumkuti usielewe. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media na ni mgeni pia kwenye series ya Snake Boy season 2, punde ukifuata maelekezo ambayo nakupatia basi huwezi kuchanganyikiwa, maana Timothy nipo hapa kukupatia kile ambacho unastahili. After saying so, muda ni dhahabu. Sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana kitendo cha mtukufu kutafuna wali wote na kumjuza Kim pamoja na kijakazi kuwa mzee ameshapakia menyu, kumbe yeye kauramba wote. In short, mtukufu yupo tayari hata kuhonga mke kisa wali na maharage. Nimefurahi mno kitendo hiko. So far Kakoso kanipa furaha mno tena ya kipekee baada ya kuona ile ndoto ambayo ameiota kuhusu Zumba kutaka yeye kuwa mkewe inaweza kutokea. Sasa Zumba sio mtu mzuri. Akikumbuka kwenye Best Friend, Zumba alimbaka Sasha kama sijakosea jina, maana kuna wengine wanamuita Zasha. Then amekuja kuwa na tuhuma za kumbaka Kim. Je, vipi kuhusu ndoto ile? Kakoso ana haki ya kulala nje, maana uoga umemzidi na anaijua hiyo. Then ujio wa Nyaruke na umbea wake na kisha kutokomea kwenye kachupa kadogo ambako kama hifadhi watu wengi ni kitu ambacho kimenipa burudani sana, maana ameenda kupiga mswaki kwenye kikopo. Haya bana, mimi sina la ziada. Eneo la comments lipo wazi, nijuze mtazamo wako kuhusu prediction review 4 ambazo nimekupatia. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu comment yako panapo swali. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. You are free, my friend. I will respond it effectively. Ciao.